How those jobs are going to reach ordinary citizens at the grassroots. Na hiyo ndio mpango tuko naye, na vijana mumenisikia vile nimesema hapa Busia, na nawaambia vijana wote wa Kenya, that is our deliberate plan on how to create jobs. Wale marafiki zetu wengine wamezoea siasa ya zamani, watuambie ati walikuwa wananiambia ati nisifanye housing, ati nisifanye digital jobs, ati nisifanye hii ingine yote. Nikawaambia mpango yenu ni gani? Ati tunapanga maandamano. Sasa niwaulize watu wa Busia, maandamano ni kazi? Si ni ujinga mtupu? So please my friends, wale watu wangu wa upinzani, badala ya kusumbua watu na mpango ya maandamano, they should give us their alternative plan on how to create jobs for these millions of young people. Our plan is to create jobs using housing, digital jobs, ICT hubs. We are going to create export of labor. We are going to ensure that we have our special economic zones working, our county aggregation and industrial parks working, and mobilizing the whole agricultural sector to create jobs. What is their alternative plan? That is the big question. So watu wa Busia, mimi nataka niwashukuru sana. Hiyo ndio mpango yetu ya kupanga ajira ya hawa vijana. Na vijana wa hapa mmenisikia, hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Hiyo mahali ya mjengo uende huko, mahali ya ICT hub tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko. Maneno ile ya export labor, soma gazeti. Tulitangaza juzi nafasi 2,500 ya nurses. Sasa wewe kama hata hutaki kusoma gazeti unapigia mimi kelele sina kazi. How am I going to help you? Tumetangaza, wewe huja apply. Sasa nitakupata wapi? Sijui kama si lazima tuambiane ukweli jameni. Kila mtu na wewe uamuke ujipange, ndio tukutane hapo katikati tusonge. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Busia? Vile vile juzi gavana wenu amenitembea